Pamoja na hayo, tumemweleza nia na dhamira yetu ya kutengeneza urafiki baina ya kisiwa cha Mafia na visiwa vilivyoko Marekani. Mimi nimemtajia visiwa viwili, kisiwa cha Hawaii na kisiwa cha Map. Kwa hiyo tutarajie tutaanza maombi yatakayopelekwa Wizara ya Mambo ya Nje yaende ubalozi wa Marekani kuchakata urafiki baina ya visiwa viwili. Lakini pia Mheshimiwa Balozi tumemweleza ya kwamba bado tuna nafasi za uwekezaji ndani ya kisiwa chetu. Wamarekani wanaotaka kuja kuwekeza kwenye mahoteli, wanaotaka kuja kuwekeza kwenye uvuvi wa bahari kuu, wanaotaka kuja kuwekeza kwenye uvuvi wa samaki wa kawaida pamoja na uchakataji na viwanda vyake, wanakaribishwa Mafia, na sisi tuko tayari kama serikali kuwapa ushirikiano. Lakini bado niliendelea kusisitiza na kuomba, kwa sababu huu mradi uliotekelezwa na serikali ya Marekani ni kwamba unafanyika maeneo ambayo shughuli zake za kiuchumi ni mbili, uvuvi pamoja na kilimo cha mwani. Ilinibidi nizungumze na uongozi wa kata ya Jibondo kupitia halmashauri ili wale watu ambao wamejikita kwenye shughuli za mwani na kuchakata mwani, kutengeneza vipodozi, kutengeneza sabuni, kutengeneza lishe zinazotokana na mwani, waweze kufanya maonyesho ya muda mfupi, Mheshimiwa Balozi aweze kujionea. Nimeweza kupita hapo na Mheshimiwa Balozi ameweza kuona mwani, ameweza kuona namna ambavyo mwani unazalisha bidhaa nyingine, ameweza kujionea mengi kuhusu mwani. Akanieleza kwamba dasi swala la mwani kwa serikali yetu ya Marekani kupitia ubalozi umetoa sapoti kubwa sana kwa Tanzania, hasa Zanzibar. Nikamwambia sasa naomba nikutonye, huo mwani ulio mwingi unatoka hapa Mafia. Kwa hiyo kwenye hiyo njuruku inayofuata tukumbuke sisi Mafia ametuahidi ya kwamba ataweka sapoti kwenye mwani kwa pale watakapopanga mpango mwingine wa kusapoti zao la mwani kwenye kisiwa chetu cha Mafia. Ilikuwa ni ngumu kusema kwamba ni wakusanye watu wa Jibondo, Chole na Juani kwa wakati mmoja. Kwa hiyo shughuli hiyo tuliamua kuifanyia Utende kabla hatujaja huko. Lakini Mheshimiwa Balozi tumemwomba zaidi watu tusaidia nao, na wanasisitiza zaidi kwenye masuala ya mazingira. Maana swala la mazingira ni kwamba ukiharibu Mafia mazingira yanamuathiri hata aliyoko Ulaya. Wa mtu wa Ulaya au Marekani akiharibu mazingira yanamuathiri mtu aliyoko Mafia. Kwa hiyo kwenye swala la mazingira pia, na nikamwambia zao letu la mwani ni njia mojawapo ya kutunza mazingira na mazalia ya samaki. Ikanilazimu hata nimwambie kapteni na nikamwomba balozi ya kwamba tusikimbie kuwahi kuwa, hebu tuanze kuyaangalia mashamba ya mwani kuanzia Chole mpaka eneo hili la Juani. Amepita anaona hayo mashamba ya mwani. Kitu alichoniuliza kaniambia, sasa nyinyi mbona mnaharibu mazingira? Hizi chupa muone kwamba mnachafua? Nikamwambia sasa hizo chupa zimekaa kwa makusudi, hizo chupa ndizo boya za kujua alama na ndiyo mbinu inayotumika kulima mwani. Akasema wa, naomba unisamee kwa sababu sikujua, nilikuwa je kwamba vipi hizi chupa zimetelekezwa kwenye bahari. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi anajua juhudi yetu ya sisi kwenye kutunza mazingira kupitia shughuli yetu ya mwani, na wametuahidi ya kwamba watatusapoti. Ndugu zangu wanajuani na wanamafia wote, haya magofu nyinyi ni mashuhuda, wazaliwa wa hapa na mliokuwepo hapa tangu vizazi. Yalikuwa yana hali mbaya, yameboreshwa. Katika kuboreshwa huku hayaboreshwa kwa makusudi tu, hii ni fursa ya maisha. Leo hivi vimetolewa vyeti hapa, nimeona vijana pamoja na wazee. Nendeni mkatumie taaluma hiyo kuweza kuwaeleza watu historia ya kuwa, Historia ya Mafia, na pia musiishie pale tu ambapo elimu mliopea kuhusiana na Kuwa, mujiongeze kutambua historia nyinginezo, ili watu wanapofika hapa waweze kupata historia nyingi, hata ya jamii zetu ni sehemu pia ya utalii. Lakini mimi hata wakati nasoma sikuwahi kusoma ya kwamba Mafia kuna magofu. Nilikuwa najua Mikindani, Kilwa, Zanzibar, Tanga, Bagamoyo na maeneo mengine yaliyo nje ya Tanzania. Mafia haitaji sana. Kwa hiyo kupitia kwenye historical sites nyingine zilizofahamika ambazo ni mashuhuri zaidi kuliko Kuwa, wekeni historical gap ya kwamba hawa walioishi hapa Kilwa wana mwingiliano pia na wengine wanapatikana wapi? Mafia, ili wale watu wanaotembelea maeneo hayo waweze kuitamani kuitembelea nini? Mafia, katika maeneo yote ya historical sites ambayo mnayo. Lakini swala la mwisho, kwa wale tu wa guide ambao mmepata elimu, niwasisitize sana, maarifa ndiyo mtaji namba moja. Mmepewa maarifa, nendeni mkayatumie. Mimi siku ya kwanza nafika Kuwa, nilitembelea sehemu moja kwenye makaburi pale, kuna kaburi moja lina mnara, nikapiga picha nikatuma kwenye group. Mtu akaniuliza, hilo kaburi mbona liko hivyo? Nikamjibu tu pale chini, kaburi la Ngaliba, sijui hata.